Pengine umeshayasikia majina yao mara nyingi tu: Kenyatta, Kaggia, Ngei, Kubai, Oneko na Karumba, majina ya mashujaa sita waliopinga utawala wa Mwingereza na wakalipa gharama kubwa kwa kukamatwa na kuzuiliwa miaka ya 50 na wakaishia kujulikana kama Kapenguria Six. Lakini je, unaijua hadithi yao halisi? Sio ile tu ya kwenye vitabu vya shule, bali hadithi ya damu, jasho na machozi, hadithi ya ushujaa usio na kifani na usaliti usioujua unaoumiza hata kwa moyo. Makala haya yanachukua safari ya kina kuzama chini ya yale unayoyajua na kukuletea mwangaza mpya kuhusu kilichofanyikia Kapenguria Six. Tunakurudisha nyuma hadi usiku mmoja wa giza nene mnamo Oktoba 1952, wakati serikali ya kikoloni ikitetemeka kwa hofu baada ya moto wa ukombozi uliokuwa ukiwaka. Na basi serikali ilipoanzisha msako mkali wa kinyama kuwateka nyara viongozi hawa kutoka vitandani vyao na kuishia kuwazuilia kwa njia ambazo zingebadilisha milele mkondo wa Kenya. Tutakupeleka hadi Kapenguria kwenye chumba kidogo cha shule kilichogeuzwa mahakama kushuhudia kesi ya kupangwa iliyoendeshwa na jaji ambaye aliletwa makususi kuhakikisha hukumu ya hatia inatolewa kwa watu hawa. Lakini zaidi ya hayo, tutafungua milango ya gereza la kutisha la Lokitaung Prison na kukuonyesha yale ambayo historia imeficha kwa miaka mingi. Je, unajua kuhusu migogoro mikali iliyowagawanya mashujaa hawa wa Kapenguria Six? Zaidi tutachimba kwa undani ule uhasama wa kimawazo uliokuwepo kati ya Jomo Kenyatta na Mkikuyu mwenzake wa Kapenguria Six, Bildad Kaggia, na kile walichotofautiana kuhusu katika mwelekeo wa Kenya mpya. Unajua fununu za njama na chuki zilizopikwa kwenye joto kali la huko Turkana kuwachonganisha na kuwapakanisha wana Kapenguria Six? Na swali lingine ni je, nini haswa kiliwatokea watu hawa baada ya kupata uhuru na Kenyatta kuchukua serikali? Kwa nini baadhi yao walitajirika na kuwa na mamlaka huku wengine wakifa katika umasikini na kusahaulika? Na ni nani hasa alihusika na kutoweka kwa kiajabu kwa Kung'u Karumba? Basi jitayarishe kusikia hadithi ya Kapenguria Six jinsi ambavyo hujawahi kuisikia awali. Ni hadithi ya mapambano dhidi ya ukandamizaji wa Mwingereza mkoloni, lakini pia ni hadithi ya mapambano ya ndani baina yao wenyewe. Ni kisa cha sadaka, kujitolea, mahanga, matumaini na maswali magumu ambayo majibu yake yanaendelea kuunda siasa za Kenya mpaka wa leo. Tuanze na msako wa usiku wa manane na ukatili uliofanyika katika Operation Jock Scott. Operation Jock Scott haikuwa hatua ya kisheria, ilikuwa ni kitendo cha kiwoga kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Kenya wakati huo, kilichopangwa kwa siri ili kuwanyamazisha wazalendo, yaani wana Mau Mau na viongozi wa kisiasa walioshukiwa kuwa wana Mau Mau, kuhakikisha wamenyamaza mapema, kwani wakoloni wa Kenya wakati huo walikuwa na nia ya kuhakikisha wakati mataifa mengine ya Afrika yakipata uhuru, Kenya imesalia kama nchi ya makaburi iliyojiongoza walivyosalia South Africa mpaka miaka ya 90. Lilikuwa ni shambulizi la mabavu dhidi ya watu waliokuwa wanadai haki yao, wengi wakiwa wanasiasa na wanaharakati kutoka Mlima Kenya, Ukambani na Nyanza. Kukamatwa kwa wana Kapenguria Six kulianza kwa mtu ambaye alishukiwa sana kuongoza vuguvugu lote hilo, ijapokuwa kama tunavyokuja kuona ulikuwepo ushahidi tosha hata wakati huo kwamba mtu huyu hakuwa kiongozi ama mwenye ushirika wowote na wapiganaji wa Mau Mau. Huyu alikuwa ni mzee Jomo Kenyatta ambaye angekamatwa kwa drama nyingi usiku nyumbani kwake, na kukamatwa kwake kukaanzisha msururu wa msako na vita vikali vilivyoanzishwa na mkoloni dhidi ya watu wa Mount Kenya. Ikiwa mnamo saa 8:30 za usiku, giza la Githunguri lilikatizwa na sauti kubwa ya bisho kwenye mlango wa Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta, kiongozi wa Wakikuyu mwenye umaarufu wake wakati huo, alipofungua mlango tu alikutana na nyuso za maafisa wazungu wa polisi na askari wao ngati weusi. Bila hata salamu, afisa mmoja anayejulikana kama Ian Anderson, ambaye alikuwa maarufu sana kwa kuwatesa Wakikuyu na ambaye hata angeandika kitabu kuhusu state of emergency, akamfokea usoni Kenyatta kwa kumwambia sasa yeye alikuwa amekamatwa. Mzee Kenyatta kwa utulivu wake wa kawaida akamuuliza Anderson kwa kosa lipi? Jibu likawa la kiburi na dharau, tumetumwa tukutie mbaroni. Mbele ya macho ya mkewe mdogo Mama Ngina na binti yao mdogo, nyumba ya Kenyatta ikapekuliwa ovyo ovyo, huku vitu vikirushwa rushwa, kwani maafisa hao walionekana kutafuta kitu. Hawakupata bunduki wala panga, na walichopata ni vitabu na maandishi ya mtu aliyekuwa anawazia uhuru wa watu wake. Bila shaka walichukua karatasi hizo za maandishi ya Kenyatta ambayo angetumika kama ushahidi hafifu dhidi yake baadaye. Kenyatta alisukumwa ndani ya Land Rover, heshima yake yote ikivuliwa, na safari ikaanza kuelekea kusikojulikana. Wakati Kenyatta akipelekwa mbio huko Githunguri, kwingineko huko Kangundo, simba mwingine alikuwa akiamshwa. Paul Ngei, mwanajeshi wa zamani asiyejua uoga, hakuwa mtu wa kuchezewa hata baina ya Wakenya wenzake. Askari wa mkoloni walipovamia kwake, Paul Ngei alikabiliana nao kwa maneno makali na ukakamavu, akitaka kujua Walikuwa na mamlaka gani ya kuvamia nyumbani kwake usiku? Ingawa aliishia kumshinda nguvu na kumkamata, ari yake ya moto haikuzimika na inasemekana alijaribu kupinga kukamatwa kwake. Hatimaye walimchukua kama mhalifu, lakini machoni pake alikuwa na moto na ahadi ya mapambano. Huko jijini Nairobi, mkoloni alijaribu sana kutekeleza mbinu yake anayoipenda zaidi ya gawanya utawale. Maafisa wa kutumwa walimvamia mwanahabari Achieng Oneko ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha KAU. Oneko ambaye alikuwa ndiye Mjaluo pekee katika kundi hili alikuwa ndiye uthibitisho hai kwamba harakati za ukombozi zilivuka mipaka ya kikabila nchini Kenya. Kumkamata yeye ilikuwa ni jaribio la kutuma ujumbe wa uongo kwamba vita hivi vilikuwa vya kabila moja na hivyo kuvunja umoja wa Wakenya. Oneko, mwanasiasa mtanashati, mrefu na rafiki wa dhati wa Jomo Kenyatta, alichukuliwa kutoka nyumbani kwake na kosa lake likiwa ni kushiriki na wana Mau Mau, kwani yeye kweli, kinyume na Kenyatta, aliaminika kuwa na uhusika wa siri na wapiganaji waliokuwa msituni, kwani aliwasaidia kwa hali na mali. Karibu na alipokamatwa Achieng Oneko, pia akatiwa mbaroni mwanaharakati Fred Kubai aliyekuwa kiongozi wa vyama vya wafanyikazi na ambaye alikuwa akitetemesha serikali wakati huo kwa kudai malipo bora zaidi kwa wafanyikazi waliofanyia kazi serikali na kampuni za mkoloni. Kwa kelele alizopiga kama kiongozi wa vyama vya wafanyikazi, mkoloni alijua vizuri nguvu zake Fred Kubai. Kubai alikuwa na uwezo wa kusimamisha shughuli zote Nairobi na kupoza uchumi wa kikoloni kwa kuitisha maandamano na migomo. Alionekana kama tisho kubwa na fununu zilimuhusisha na mipango ya chini chini ya wapiganaji wa msituni. Kukamatwa kwake ilikuwa ni jaribio la kukata uti wa mgongo wa harakati za mijini baina ya wafanyikazi. Huko kaunti ya Nyeri, ambapo kilikuwa kitovu na kiini cha mapigano dhidi ya mkoloni, mzalendo mwingine Bildad Kaggia alikuwa akivamiwa wakati huo huo. Bildad Kaggia hakuwa mwanasiasa tu, alikuwa kiongozi wa kiroho aliyefundisha kuwa kumtumikia Mungu ni sawa na kupigania ukombozi wa watu wake. Kaggia alichukia utawala wa kikoloni kwa dhati na alikuwa karibu na watu wa kawaida. Mkoloni alijua vyema kwamba ili kuwakatisha tamaa watu wa mashinani ilibidi wamnyamazishe kabisa pia huyu mhubiri Bildad Kaggia. Huyu naye akatiwa mbaroni kwa kutekwa nyara sawa na walivyochukuliwa wenzake. Hatimaye mkoloni alilenga mkoba wa pesa ambao ulikuwa unachangia kwa wana Mau Mau. Aliyekamatwa mwisho baina ya Kapenguria 6 alikuwa ni Kung'u Karumba ambaye ni mfanyabiashara tajiri aliyefanikiwa katika shughuli zake za uuzaji wa bidhaa na alikuwa mweka hazina ama treasurer wa chama cha Kenya Africa Union KAU. Kung'u Karumba hakuwa na tamaa ya vyeo. Tamaa yake ilikuwa kuona nchi yake ikiwa huru na alichopenda tu ni kufanya biashara, na katika faida zake nyingi angetoa michango mikubwa kuendesha shughuli sio tu cha chama cha KAU bali hata kuwasaidia kwa chakula, silaha na vitu vingine wale vijana waliopigana kutoka msituni. Kung'u Karumba alitumia pesa zake kufadhili mikutano, safari na hata kila shughuli za KAU. Kukamatwa kwake kulilenga kuzima engine ya kifedha ambayo ilikuwa inaendesha gari la ukombozi wa viongozi hawa wa KAU na wanajeshi wa harakati ya Mau Mau msituni. Asubuhi iliyofuata, mashujaa hawa sita walijikuta wamekusanyika kama ng'ombe na wanapelekwa mnadani. Walipakiwa kwenye ndege za kijeshi na kusafirishwa kuelekea jangwa la Turkana. Mkoloni aliamini kwamba anawapeleka mwisho wa dunia, kumbe alikuwa anawaweka kwenye ukurasa wa kwanza wa historia ya Kenya. Jomo Kenyatta alikuwa kiongozi aliyekubalika na wengi. Uzoefu wake wa kuishi Ulaya ulimpa uwezo wa kupambana na Mwingereza kwa lugha yake na kwa mantiki yake. Utawala wa kikoloni walijitahidi sana kumzima Kenyatta na walipenda kumuhusisha yeye na wana Mau Mau, lakini huu ulikuwa si ukweli, kwani Kenyatta mara nyingi hata alisikika akijitenga kutoka kwa wana Mau Mau, akijua kwamba iwapo angejihusisha nao angekamatwa mara moja. Hata hivyo, kukamatwa kwake kuliishia kufanyika licha ya uoga wake wa kujihusisha na Mau Mau. Hii ni kwa sababu chama chake cha KAU kilikuwa pia ni tisho sana, haswa katika miji mikuu dhidi ya serikali, kwa kuwa walichochea watu kutokubali mateso ya kila siku yaliyokuwa yanaongezeka miaka ya 50. Kosa la Jomo Kenyatta kwenye macho ya Mwingereza alikuwa ni kupanga vita, bali alionekana kuwa yeye ndiye aliyebeba ndoto ya uhuru na uwezo wa kuwafanya Wakenya wengine wachangamke na waamini katika ndoto hiyo kwamba mzungu angeweza kufukuzwa. Basi kunyamazisha Kenyatta kulionekana kuwa kitu sawa na kuizima akili ambayo wapiganaji hawa walikuwa wanaitumia. Mhubiri Bildad Kaggia naye alikuwa moto ambayo haungezimika. Hakuamini katika unafiki wa kuomba uhuru kutoka kwa aliyekupora. Yeye aliamini kutumia nguvu. Aliamini kwa mapambano ya moja kwa moja kama wale vijana walioongozwa na Dedan Kimathi msituni. Msimamo wake Bildad Kaggia wa kijamaa na kisiasa ulilenga kuhakikisha kuwa uhuru unakuwa wa maana kwa watu wa chini kabisa kupitia mfumo wa socialism, sio tu kwa matajiri wachache. Alikuwa na dhamira ya mapinduzi kuhakikisha kwamba baada ya kufukuza mzungu, kila Mkenya Wangefaidi kutoka kwa matunda ya uhuru wa Kenya. Wazo hili la upinzani dhidi ya ukapitalisti na ubepari linaonekana lingeishia kumweka katika tofauti kubwa na Jomo Kenyatta, wakati baadaye hawa wana Kapenguria 6 wangefaulu kufukuza mkoloni na wapate nafasi ya kuanzisha serikali mpya pamoja na wale wenzao ambao walikuwa huko nje bila kukamatwa. Paul Ngei ambaye alikuwa Mkamba alikuwa na ujasiri wa kijeshi. Ngei alileta kwenye siasa ya Kapenguria 6 ujasiri aliyoupata vitani. Hakuogopa mapambano na alikuwa tayari kumkabili adui bila hofu. Yeye alisimamisha jamii yake ya Wakamba imara nyuma ya harakati na vita vya Mau Mau vilivyoongozwa na Wakikuyu, Waembu na Wameru, huku akivunja ndoto ya mkoloni ya kuwatenganisha Wakenya kwa misingi ya kikabila kwa kusema kwamba wale wana Mlima Kenya ni watu wabaya waliofaa kuchukiwa na kuogopwa na jamii zingine za Kenya. Uwepo wa Paul Ngei na mwenzake Achieng Oneko katika kundi hili la Kapenguria 6 kunaashiria wazi kwamba jana ari ya kupata uhuru haikuwa tu mlimani, ambapo watu walikuwa wamepokonywa mashamba yao na kufanya watumwa kwao nyumbani, huku wakizuiliwa kuingia msituni wa Mlima Kenya kuomba. Mwingine alikuwa ni Fred Kubai, mwenye akili ya mipango ya miji, ambaye alikuwa na mwanasiasa wa mjini aliyechangia sana kwenye harakati za KAU. Kubai alikuwa mtaalamu wa mipango ama planning. Alikuwa kiongozi wa wafanyikazi na alijua jinsi ya kutumia nguvu ya umma kama silaha ya kisiasa, yaani kuwafanya wafanyikazi wagome ama wakatae kufanya mambo fulani kwa sababu za kisiasa, kitu ambacho wakati huo kilijulikana sana kutumika na viongozi wa Afrika wafanyikazi kama huyu Kubai na hata Tom Mboya kushinikiza haki zao. Inasemekana huyu Fred Kubai alikuwa mmoja wa viongozi muhimu wa mtandao wa chini chini wa wapiganaji uhuru wa Mau Mau ambao walikuwa ndani ya jiji la Nairobi, na alionyesha kuwa vita vya ukombozi wakati huo vilikuwa na nafasi za kila mtu, hata wale waliokuwa na kazi za ofisini kushughulika na kusaidia. Mwingine alikuwa Achieng Oneko, mwanahabari Mjaluo na ambaye alikuwa ndiye daraja la kitaifa. Uwepo wa Achieng Oneko ulikuwa kofi kwa mkoloni, kwani Oneko alithibitisha kwamba KAU sio chama cha kabila moja na kwamba ndoto ya uhuru iliunganisha Wakenya wote. Kukamatwa kwake kulikuwa ni shambulizi la wazi dhidi ya wazo la taifa la Kenya. Achieng Oneko alikuwa mwandani wa Jaramogi Oginga Odinga ambaye wakati huo alikuwa mshirika wa karibu wa Jomo Kenyatta. Kama mwanahabari alijulikana kwa kuhudhuria mikutano ya wana KAU ambapo maajenti wa Mau Mau ambao wanasiasa kama Oneko na wengine waliovaa suti na kuendesha magari waliwatumia kupitisha chakula, silaha na pesa kwa wale waliokuwa msituni wangekuja na kukutana naye. Kung'u Karumba, mwanachama mwingine wa Kapenguria 6, aliwakilisha mamilioni ya Wakenya ambao ingawa hawakuwa wanasiasa walijitolea kila kitu kwa ajili ya uhuru. Karumba alikuwa mwanabiashara. Mchango wake wa kifedha ulikuwa muhimu sana. Yeye alisimama kama thibitisho kwamba kila Mkenya kwa nafasi yake alikuwa mpigania uhuru. Hawa ndio watu ambao serikali ya kikoloni ilidhani ingeweza kuwatisha na kuwanyamazisha. Baada ya kukamatwa, serikali ya kikoloni ilihitaji kuhalalisha kitendo cha kuwachukua wana Kapenguria 6, kwani mashtaka yao bado hayakuwa yamepangwa kamili. Sababu kuu ya kuwakamata ilikuwa kujaribu kuzima upinzani dhidi ya serikali kutoka kwa Afrika, lakini kwenye macho ya kimataifa hiyo ingekuwa sababu bora ya kuwazuia watu hawa, na basi lazima wangetafutiwa mashtaka aina ya trumped up charges. Basi wakoloni wakaandaa kesi ya kupangwa, yani ya kuwekelewa, na mchezo wa kuigiza wa kisheria mbali na macho ya watu huko Kapenguria ukaanza. Haikuwa mahakama ya kutafuta haki, ilikuwa ni jukwaa la propaganda la kudanganya na kupanga mashahidi wa uongo. Kwanza, jaji alikuwa mtu anayejulikana kama Ransley Tucker, kibaraka ambaye aliitwa kutoka Uingereza na kulipwa pesa nyingi, na hakuwa na nia ya kusikiliza ushahidi kutoka kwa Kapenguria 6, bali alikuwa na nia ya kutimiza agizo la kumfunga Jomo Kenyatta. Sababu ikiwa Jomo Kenyatta alikuwa ndiye tisho zaidi kwenye kundi hilo nzima la Kapenguria 6. Kwanza kabisa akiwa ni mtu mzima wa miaka 50 na mwenye akili na elimu ya juu sana kwa viwango vya wakati huo kwa Afrika, kwani alikuwa ameelimishwa sana wakati ameishi Uingereza. Zaidi, Kenyatta alikuwa na uwezo mkubwa wa kusema kwa lugha za Kikuyu, Kiembu, Kimeru, Kiingereza na Kiswahili, na ushawishi wake baina ya Wakenya hata wasiokuwa Wakikuyu ulikuwa unanawiri vikubwa. Kilichowakunisha vichwa sana wakoloni ni kwamba hawakuwa na ushahidi wowote kwamba huyu Kenyatta alihusika na Mau Mau, na hata alipojitokeza Kenyatta alikuwa mjanja wa kukemea Mau Mau na vitendo vyao vya kuua ngati ili ajionyeshe kama mtu ambaye hakuhusika kabisa nao. Lakini matamshi yake ya kusisitiza kwamba hatimaye hawa makaburu wenye mashamba lazima wangeondoka na kuwa Mkenya alikuwa tayari kujiongoza ulikuwa ujumbe wa kutisha sana, hasa kwa vijana wa Kenya, kwani mzungu hakutaka vijana wawe wanaingiwa na hilo na waanze kutoka maeneo ya mbali na Mlima Kenya na kuja kujiunga na Mau Mau ambao tayari wameanza kushika moto kufikia 1950 na 1951. Basi Ransley Tucker alisafirishwa kutoka Uingereza wiki chache tu kabla ya kesi hizi za Trial of Kapenguria 6 Na sababu kuu mahususi ilikuwa hii: kuhakikisha Kenyatta hajaachiliwa na jamii ya kimataifa iliyoangalia sana jinsi koloni za Uingereza zinavyoendeshwa hajaibua kelele zake. Taka la uongo la kusimamia Mau Mau ndilo lingetupwa hewani bila chembe ya uthibitisho wala ushahidi dhidi ya Kenyatta, kisha lisambazwa kwa wengine wote, na ushirika wao na chama cha kutaka haki cha Kenya Africa Union ndio ungetumika sana kusisitiza kwamba watu hawa wakati wa usiku walikuwa wanakutana kupanga uasi wa kupindua serikali ya mkoloni. Upande wa serikali ya mzungu ulijiaibisha sana katika Trial of Kapenguria 6 kwa kutegemea mashahidi wa kulipwa. Mhusika mkuu katika mchezo huu mchafu alikuwa anaitwa Rawson Macharia, ambaye kwa kulipwa na kupangwa alikariri uongo aliofunzwa na polisi wa kikoloni. Miaka mingi baadaye, Rawson Macharia angekuja kukiri hadharani jinsi alivyosaliti nchi yake kwa pesa na ahadi za kusomeshwa. Hii ilifichua uozo na njama ya serikali ya Uingereza wakati huo, wakati walipokuwa katika desperation ya kuzima vuguvugu la Mau Mau. Lakini hata katika giza hilo mwanga ukapenya. Wakili mashuhuri kutoka Uingereza D.N. Pritt alivuka bahari kuja kuwatetea mashujaa hawa, akionyesha ulimwengu jinsi sheria ilivyokuwa ikitumiwa vibaya na wakoloni. Alizichambua hoja za serikali na kuonyesha kuwa zilikuwa hoja ambazo hazikuwa na ukweli wowote, na huu hapa ulikuwa tu ni unyama wa kuwazima hawa wa Afrika waliotaka uhuru wao. Hata hivyo, hukumu ilikuwa imeshaandikwa. Mnamo tarehe 8 mwezi Aprili 1953, jaji huyo mzungu Ranson Thacker alisoma uamuzi uliopangwa na ikawa ni miaka 7 jela kwa kazi ngumu kwa kila mshukiwa wa Kapenguria 6. Kabla ya kufungwa, Jomo Kenyatta akasimama mahakamani na kutoa matamshi ya kinabii. Alisema, hatuna hofu, hatutakuwa wa kwanza kuteseka kwa ajili ya ukombozi, na bila shaka hatutakuwa wa mwisho. Tumehukumiwa hapa leo sio kwa ushahidi wa ukweli, bali kwa sababu sisi ni Waafrika, lakini tunaamini Mungu wa haki atatutetea. Mwisho wa nukuu. Mbele ya mahakama hii, mkoloni na serikali yake wakashinda kesi, lakini akashindwa vita vya kimaadili. Sauti ya Jomo Kenyatta ilisikika kote ulimwenguni wakati huo, na matamshi yake yakaweka kwenye rekodi ya kihistoria ambayo kwa njia moja ama nyingine yangeporomosha uongozi wa mkoloni Kenya miaka 10 baadaye. Ikumbukwe kwamba baada ya kukamatwa, kesi dhidi ya Kapenguria 6 haikuanza moja kwa moja na walizuiliwa rumande kwa muda mrefu kabla hata ya kesi yao kuanza, na kesi yao ingeisha na wakahukumiwa baadaye sana mwaka wa 1954 licha ya kuwa walikuwa wamekamatwa 1952 Oktoba. Gereza la Lokitaung halikuwa gereza la kawaida, lilikuwa ni tanuri la mateso lililoundwa na mkoloni kuvunja mioyo, roho na miili ya wapiganaji wa uhuru, haswa hawa wana Kapenguria 6. Kazi ngumu chini ya jua kali la Turkana, chakula kibovu na maji ya chumvi vilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya Kenyatta na wenzake wa Kapenguria 6. Lakini badala ya kuwavunjavunja kufikia mwisho wa ufungwa wao, mateso haya yangewaimarisha zaidi wana Kapenguria 6. Yote yangeishia kuwa bei waliokuwa wanalipa na waliokuwa radhi kuilipa kwa ajili ya uhuru na madaraka ya Kenya. Hata hivyo, ni katika mazingira haya magumu ambapo tofauti zao kibinafsi hawa wana Kapenguria 6 na hata tofauti zao za kisiasa, kifilosofia na kifikra zilianza kuonekana wazi. Jukumu la Kenyatta, ambaye alipewa kazi kama mpishi katika jela hilo la Lokitaung kutokana na umri wake, lilizua manunguniko. Kaggia, Kubai na Ngei walikuwa vijana wenye damu moto na waliona hii kama upendeleo usiofaa na walikuwa na sababu zao. Sababu hizi tutaziangalia kwa muda usiokuwa mrefu. Kwenye maandishi yake, Bildad Kaggia anaeleza jinsi walivyohisi kwamba mateso yanapaswa kuwa sawa kwa wote. Kwa nini alisema hivyo? Jomo Kenyatta kutoka mwanzo alikuwa ni mzee aliyowazidi wenzake kwa umaarufu, ushawishi hata baina ya wazungu, uwezo wake kusema Kiingereza na hata uzito wake kama kiongozi sio tu baina ya Waafrika bali hata kutoka kwa macho ya mkoloni. Jomo Kenyatta alitengeneza marafiki haraka na wengi wa wenzake katika kundi hili la Kapenguria 6 walimuona yeye kama mtu ambaye alikuwa anaegemea kwa wazungu wakati mwingine, yani mtu ambaye hakuwa na msimamo mgumu na wenye itikadi kali kama ulioshikiliwa na watu kama Kaggia wa kusema mzungu ni adui wa kabisa na haiwezekani hata kuketi kuzungumza naye. Kenyatta alionekana kuwa wazi na radhi kufanya majadiliano na makubaliano na mzungu kwa njia ya amani. Alionekana kuwa mpinzani dhidi ya mashambulizi ya Mau Mau ambao waliamini kwamba yeyote ambaye aliegemea kwa upande wa mzungu wala kumfanyia kazi alikuwa adui aliyefaa kuuawa. Kaggia, Kubai na Ngei wote walikuwa na misimamo migumu na hasira. Ikumbukwe wote walikuwa vijana sana ikilinganishwa na Kenyatta miaka hiyo ya mapema ya 1950s, na hasira zao zilikuwa hasira za kizazi, wakiwa vijana wa kizazi sawa na watu kama Dedan Kimathi, Musa Mwariama na Baimungi ambao walikuwa wanaongoza vijana huko msituni Mount Kenya kusema kwamba njia tu ya kumuondoa mzungu ni bunduki wala sio Biblia. Kwa sababu hii, Wakati walipowekwa katika eneo moja na kuzuiliwa, tofauti zao za kifilosofia kuhusu jinsi Wakenya walifaa kupambana na mzungu ziliishia kujitokeza tu. Hali hii ilizaa makundi mawili gerezani, Kenyatta na Karumba upande mmoja na Kaggia, Kubai na Ngei na Oneko upande mwingine. Jioni, mijadala mikali ilizuka kuhusu Kenya itakuwaje baada ya uhuru. Wote walijadiliana kutoka kwa seli zao, wakabishana na kulumbana, na ubishi ukaibuka. Kenyatta akipendekeza sana kwamba nguvu na akili za mzungu azingewaruhusu wao kumshinda iwapo wangetumia tu vurugu, vita na risasi dhidi yake, bali walihitaji kujadiliana naye, kuketi naye na kujaribu kumshawishi angalau awaachie nchi yao, kwani nguvu yake tayari ilikuwa imedhihirishwa kuwa nyingi ya kuwashinda. Wenzake wakimwambia hilo haliwezekani na mzungu akiachiwa hivyo basi hangewahi kuondoka. Swali la ni nani aliishia kuwa sawa, yaani fumbo la iwapo mzungu kweli aliondoka kutoka Kenya ama alifukuzwa kwa kusumbuliwa, ni swali ambalo linawafanya wasomi wajikune vichwa hadi wa leo. Ukweli ni kwamba Bildad Kaggia na Fred Kubai walipigania Kenya ya kisoshalisti ama kijamaa, kitu ambacho katika nchi jirani ya Tanzania katika miaka 60 kingejaribiwa na kufeli wakati wa uongozi wa Julius Nyerere. Mawazo haya yalionekana kushikiliwa pia na watu kama Jaramogi Oginga Odinga ambaye angeishia kukosana na Tom Mboya na Jomo Kenyatta kwa sababu hiyo hiyo baadaye walipochukua Kenya miaka ya 60. Kenyatta alipendelea mfumo wa kibepari ama capitalism, ambapo mtu binafsi aliruhusiwa kumiliki mali na kujiendeleza chini ya ulinzi na sheria za serikali. Mijadala hii ilikuwa na cheche za moto, ikionyesha wazi kwamba hata watu wanaopigania lengo moja wanaweza kuwa na njia tofauti sana za kufika huko. Licha ya kuwa migogoro hii ilileta udhaifu katika umoja wa viongozi wa Kenya hata baadaye, ukweli ni kwamba iliashiria kwamba viongozi hawa waliotamania Kenya huru walikuwa watu wasomi na wenye mawazo na ideas zao, na ni kutokana kwa malumbano na debate zao ambapo Kenya iliibuka na mifumo ambayo ilifanya kazi wakati baada ya uhuru wa mataifa yote ya East Africa, majirani wakiendelea kupata matatizo ya kiuchumi na kisiasa. Hatimaye nguvu ya umma ikashinda. Kelele za Wakenya wakidai uhuru na Kenyatta zilikuwa kubwa kufikia mwisho wa mwongo huo wa 1950s kuliko kuta za magereza ya sheria za kikoloni. Kufikia 1956, presha ilikuwa inazidi na serikali ya mkoloni hata ikawakubalia Waafrika kuchagua viongozi, ijapokuwa sio kutoka kwa wale wanakapenguria 6, na viongozi waliochaguliwa wakatumwa kwenye bunge la makaburu wazungu lililojulikana kama Legislative Council LegCo. Viongozi hawa kama Daniel Moi ndio walioanzisha harakati za kuanza kuwatembelea Jomo Kenyatta na wenzake Kapenguria 6, kwani kinyume na alivyotarajia mzungu, hata kwa kuwafunga na kuwazuilia, wana Kapenguria 6 walisalia kuwa ndio viongozi wenye ushawishi zaidi baina ya jamii zote za Kenya. Na siasa yote ya Mwafrika iliyotengenezwa katika miaka hiyo ya emergency ilikuwa siasa iliyotengenezwa kwa njia ya kusubiria wanakapenguria 6 wakiongozwa na Kenyatta waachiliwe. Serikali ya Mwingereza ililazimika kusalimu amri. Walikubali kushindwa na kufikia 1960s wakaanza kuachilia huru mashujaa hawa mmoja baada ya mwingine. Mnamo Agosti tarehe 21, 1961, Mzee Jomo Kenyatta alitoka kifungoni na kupokelewa kishujaa. Ilikuwa ni siku ya ushindi kwa kila Mkenya na mkoloni alionekana ameanza kushindwa. Kenya ilipopata uhuru, tofauti zikaendelea kuonekana kati ya wale wanakapenguria 6 walioamini kwamba Kenya ilifaa kuongozwa kwa mfumo wa kikapitalisti na wenzao walioamini kwamba Kenya ilifaa kufuatilia mfumo wa kijamaa ambapo ardhi na mashamba yangegawanywa upya na kila mtu aanze kwa kuwa na kiwango sawa cha mali, huku serikali ikihakikisha kwamba hayupo aliyetajirika sana na kuwanyanyasa wenzake. Tofauti hizi zilikuwa zimeanza gerezani kati ya watu kama Kaggia na Kenyatta. Kaggia alikuwa ameandika awali kwamba mara nyingi walibishana vikali na Kenyatta. Anasema wakati mmoja Jomo Kenyatta alikuwa amewaambia kwa hasira kwamba ninyi vijana mnadhani uhuru ukija mtapata kila kitu bure, lazima mfanye kazi na mjipatie mali yenu wenyewe. Kwa upande mwingine, Kaggia na wenzake, kama tulivyosema awali, walimuona Kenyatta kama mtu aliyependelea Kenya ambayo ingenufaisha matajiri wachache na wazee na kuwaacha vijana na maskini waendelee kuteseka. Uhasama wao haswa katika jela hilo unasemekana ulikuwa mkubwa kiasi kwamba kuna fununu zisizothibitishwa zinazosema kwamba kulikuwa na njama za kumdhuru Kenyatta gerezani, ingawa haupo ushahidi wowote wa kuonyesha hili. Ukweli ni kwamba walipokuwa Lokitaung Mbegu za chuki na kutoelewana kisiasa ambazo zingekuja kuzaa matunda baada ya uhuru na kuwadhuru baadhi ya hawa wana Kapenguria 6 zilikuwa zimepandwa. Wakati walikuwa wamefungwa na kuzuiliwa huko Lokitaung, vita vya Mau Mau vilikuwa vinaendelea wakati wote wa miaka ya 50. Operation za kijeshi kama Operation Anvil ambayo ilifanyika Aprili 1954 zikawaondoa watu wa Mlima Kenya na wengi wa wafuasi wa Kenyatta kutoka Nairobi na wakapelekwa katika kambi za mateso za reserves. Kiongozi mkuu wa Mau Mau msituni, Field Marshal Dedan Kimathi, naye akakamatwa mwaka wa 1956 bado akiwa jela na akanyongwa mwaka wa 1957 bado akiwa amezuiliwa. Hata hivyo, harakati za kisiasa zikaendelea na jina la Jomo Kenyatta likaendelea kutajwa kama ishara ya ukombozi huko nje, hasa baina ya watu wa Mount Kenya. Baada ya kumaliza kifungo chao cha miaka 7 mwaka wa 1959, hawakuachiliwa huru haraka hivyo. Walihamishwa Lodwar bado chini ya ulinzi. Hapa hali ilikuwa afadhali kidogo. Hali ilikuwa si mbaya sana ikilinganishwa na walipokuwa huko Lokitaung. Waliruhusiwa kuishi katika nyumba ndogo ndogo na hata familia zao zikaruhusiwa kuwatembelea. Hata hivyo, wakati wote huu Jomo Kenyatta alionekana kupendelewa zaidi ya wenzake kama ilivyofanyika huko Lokitaung, ambapo alikubaliwa kuwa mpishi licha ya kuwa hakuwa na nguvu ya kupika ili awe anakula chakula bora kushinda wenzake. Hapa mkewe Mama Ngina hatimaye alikuja kujiunga naye pamoja na mwanao waliyempata kabla ya kukamatwa kwake 1952, na wakakaa naye mpaka wakati angeishia kuachiliwa baadaye 1961, na hapo ndipo uzazi wa Uhuru Kenyatta, rais wa baadaye wa Kenya, ulipopangwa. Mnamo mwaka wa 1961, shinikizo la kimataifa kwa serikali ya Uingereza na koloni ya Kenya na kutoka kwa wanasiasa wa Kiafrika nchini Kenya kama vile Oginga Odinga na Tom Mboya likaishia kuzaa matunda. Serikali ya kikoloni ikakubali kuwaachia wafunga hawa wa Kapenguria 6, lakini hawakuachiliwa wote kwa wakati mmoja. Waliachiliwa kwa vipindi tofauti tofauti, kwani mzungu aliogopa kwamba iwapo wangeachiliwa wote ghafla, vuguvugu na joto la kisiasa ambalo angekuja nalo lingeharibu mambo, haswa katika kipindi hiki ambapo shinikizo la kuwapa Wakenya uhuru lilikuwa juu sana, nao makaburu wakiwa wamekaza kamba na kusema hawaondoki. Kaggia, Kubai, Ngei, Oneko na Karumba waliachiliwa huru mapema mwaka wa 1961 na kuruhusiwa kurudi katika maeneo yao. Jomo Kenyatta aliendelea kushikiliwa na hata akahamishwa kutoka Lodwar hadi Maralal mnamo Aprili 1961. Hapo alikuwa na uhuru zaidi ya ule aliokuwa nao awali na akaruhusiwa kukutana na wanasiasa na waandishi wa habari ambao walikuwa wanaongoza vuguvugu la Mkenya mweusi kupewa usukani wa Kenya. Hawa walikuwa baadhi ya viongozi waliochaguliwa kuingia LegCo kuwakilisha Waafrika wenzao. Hii ilikuwa ni hatua ya serikali ya kikoloni ya kumwandaa kurudi katika siasa. Wazungu walikuwa tayari wameshakubali kwamba mzee huyo Kenyatta, ambaye kwa kumzuilia kwa muda huo walikuwa wamegundua kile alichogundua Kaggia, kwamba yeye hakuwa anataka vita, bali alikuwa radhi kuwaruhusu makaburu waondoke polepole na hata wasalie na utajiri hapa iwapo wangekubali kumpa Mkenya mamlaka ya kuongoza Kenya mpya polepole. Basi mzungu alikuwa amekubali kwamba iwapo Kenya itakuwa inaongozwa na Mwafrika, Mwafrika wa kwanza atakuwa huyu mkapitalisti Jomo Kenyatta. Hili likiibua swali la iwapo wakoloni hawa walijua kutoka mwanzo miaka ya 1952 wakati wakimkamata Kenyatta kwamba yeye hakuwa mtu wa Mau Mau, bali alikuwa mwanakapitalisti aliyotaka tu kuongoza Kenya huru, na ikiwa walimzuilia, ikiwa njia yao ya kuhakikisha wamemaliza Mau Mau kwanza, kisha iwapo wangelazimika kuondoka wamwachie yeye. Hatimaye mnamo mwezi Agosti tarehe 21 1961, Jomo Kenyatta akaachiliwa huru na akarejea nyumbani kwake Githunguri, ambapo alipokelewa na umati mkubwa wa watu. Kauli mbiu nchi nzima ilikuwa uhuru na Kenyatta. Inasemekana serikali ilikuwa imempanga Kenyatta na ikampa gari na hata kumjengea nyumba mpya huko kwao Gatundu, kwani hata baina ya wanasiasa weusi wale walioanzisha chama kipya cha KANU wote walikuwa wamekubaliana kwamba Kenyatta akija ndiye angekuwa kiongozi mpya wa chama kipya cha KANU. Baada ya kuachiwa, tofauti za kisiasa zilianza kuonekana katika ulingo wa siasa za Waafrika wapya walioongozwa na Kenyatta kuchukua usukani wa Kenya. Kenya ilipopata uhuru kamili mnamo Disemba tarehe 12, 1963, Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na baadaye mwaka wa 1964 akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Jinsi alivyowashughulikia wenzake wa Kapenguria 6 ikionyesha mengi kuhusu uhusiano wao kutoka walipokamatwa na kufungiwa pamoja huko Lokitaung. Kwanza, Paul Ngei, licha ya migogoro yao gerezani, alibaki kuwa mshirika muhimu wa Jomo Kenyatta. Paul Ngei aliteuliwa kuwa waziri katika serikali ya Kenyatta na akahudumu katika wizara mbalimbali kwa miaka mingi. Hata hivyo, uhusiano wao ulionekana kuwa wenye joto na baridi. Paul Ngei aliwahi kusimamishwa kazi kutokana na kashfa ya mahindi, yani maize scandal, lakini Jomo Kenyatta baadaye akageuza Katiba iliyomnusuru na kumzuia asipoteze kiti chake cha ubunge. Ngei aliishia kufariki dunia mwaka wa 2004, miaka mingi baada ya Kenyatta. Aliaga dunia kwa kuugua ugonjwa wa kisukari. Naye Kung'u Karumba, mfuasi mtiifu na wa karibu wa Kenyatta ambaye aliegemea upande wake wakati wenzake walipotofautiana na Kenyatta jela, aliendelea na biashara zake hata baada ya Kenyatta kuwa rais na Kenya kupata uhuru. Kung'u Karumba, mwanabiashara wa siku zote, hakuwa na azma yoyote ya kisiasa. Hata hivyo, hatima yake ilikuwa ya kutisha na yenye mafumbo. Mnamo mwezi Juni mwaka wa 1974, Kung'u Karumba alisafiri kwenda Uganda kwa shughuli za kibiashara na akatoweka ghafla. Hajawahi kuonekana tena hadi wa leo. Fununu zilienea baada ya hapo eti kwamba Kung'u Karumba aliuawa na maafisa wa usalama wa serikali ya rais dikteta wa Uganda wakati huo, Idi Amin Dada. Fununu zingine ambazo hazikuthibitishwa kamwe zilidai kwamba kutoweka kwake kulikuwa na mkono wa watu wenye nguvu katika serikali ya Jomo Kenyatta waliokuwa na ugomvi na chuki ya kibiashara na Bwana Karumba. Kifo chake kinabakia kuwa mojawapo ya mafumbo makubwa katika historia ya Kenya. Achieng' Oneko alianza vizuri. Alikuwa waziri wa habari na utangazaji katika serikali ya kwanza ya Jomo Kenyatta, kwani alikuwa mwanahabari mashuhuri hata chini ya wakati wa mkoloni na mtu wa karibu sana wa Jomo Kenyatta na naibu wake Jaramogi Oginga Odinga. Hata hivyo, urafiki wake wa karibu na makamu wa rais Oginga ulimweka pabaya. Odinga alipotofautiana na Jomo Kenyatta na Tom Mboya kuhusiana na sera za kiuchumi za capitalism na communism, na akaishia kuunda chama chake cha upinzani cha Kenya People's Union mwaka wa 1966, Achieng' Oneko aliamua kujiunga na upande huo wa rafiki wake wa muda mrefu Bwana Oginga Odinga. Hii ilimfanya Oneko aonekane kama msaliti kwa Rais Jomo Kenyatta. Mnamo mwaka wa 1969, baada ya ghasia za Kisumu, Achieng' Oneko na viongozi wengine wa KPU walikamatwa na kuwekwa kizuizini bila kesi. Kinaya ni kwamba Oneko ambaye alifungwa na wakoloni pamoja na Jomo Kenyatta alikuja kufungwa na kuzuiliwa tena na serikali ya huyo huyo Jomo Kenyatta. Oneko angeachiliwa huru mwaka wa 1975. Baadaye alirudi bungeni kwa kuchaguliwa, lakini hakuwa na ushawishi mkubwa kama aliyokuwa nao awali. Achieng' Oneko angeishia kufariki dunia nyumbani kwake baadaye sana mwaka wa 2007. Mwanakapenguria mwingine alikuwa ni Fred Kubai, mwanamapinduzi huyu wa zamani ambaye alionekana kumuogofya Kenyatta na Kenyatta akaonekana kumfuga kwa kumpa kazi baada ya serikali ya Kenya mpya kuja. Jomo Kenyatta alimteua kuwa naibu waziri katika wizara mbalimbali. Fred Kubai, licha ya kuwa na itikadi kali, hakupinga sera za serikali hadharani na aliishi maisha ya utulivu kiasi. Inaonekana alichagua amani badala ya kuendeleza mapambano yake ya kiitikadi za kikomunisti. Alistaafu siasa na kufariki dunia mwaka wa 1996. Kwa simulizi zote kuhusu Wanakapenguria 6 na yale yaliyowafanyikia, hadithi yake mhubiri Bildad Kaggia ndiyo ya kusikitisha zaidi na inayoonyesha wazi mgawanyiko wa kiitikadi uliokuwepo baina ya wapiganiaji wa uhuru waliokuwepo kabla ya Kenya huru. Basi baada ya serikali mpya kuja, Jomo Kenyatta alimteua Bildad Kaggia kuwa naibu waziri wa elimu. Hata hivyo, Kaggia hakuweza kuvumilia kile alichokiona kama usaliti wa malengo ya uhuru, yaani ufisadi mkubwa katika serikali ya Kenyatta, kuuziwa mashamba kutajirisha wachache na ukosefu wa kugawanya ardhi kwa maskini. Alipinga vikali sera ya serikali ya Kenyatta ya ardhi, akitaka maskini wapewe ardhi bure. Katika mkutano mmoja maarufu, Kenyatta alimshambulia Bildad Kaggia hadharani akimuuliza, "Kaggia, wewe umefanyia watu wako nini? Sisi tulifungwa pamoja, lakini mimi nina mali, wewe una nini?" Huu ulikuwa udhalilishaji wa hali ya juu kutoka kwa Kenyatta kuelekea kwa huyu Kaggia ambaye hakuamini kwa filosofia ya kujitajirisha kama kiongozi wa Kiafrika wa baada ya uhuru. Bildad Kaggia alijiuzulu kutoka kwa serikali na akajiunga na chama cha KPU cha Jaramogi Oginga Odinga ambayo walionekana kuendana kimawazo. Akapoteza kiti chake cha ubunge na akaishi maisha ya kimaskini ya kujitakia, akikataa kutumia jina lake la shujaa kujitajirisha. Kaggia alifariki dunia mwaka wa 2005 akiheshimika na wengi kama dhamiri ya taifa, yani conscience of the nation, iliyokataa kusalimu amri ya tamaa katika miaka ya 60. Uhusiano wa Jomo Kenyatta na wenzake baada ya uhuru ulithibitisha yale yaliyotokea gerezani, kwamba wale waliokubaliana na mtazamo wa kibepari capitalism wa kuketi na kuzungumza na mzungu, watu kama Ngei, Karumba, Kubai na Kenyatta waliishia kupanda kwenye serikali mpya, huku wale waliompinga Kenyatta kiitikadi kama Kaggia na Oneko wakitengwa na hata kuadhibiwa. Hadithi ya wafungwa sita wa Kapenguria 6 ni hadithi ya Kenya yenyewe.
Hadithi ya umoja katika mapambano dhidi ya adui wa nje, yani mkoloni, ikifuatwa na migawanyiko ya ndani inayotokana na tofauti za itikadi, tamaa za kibinafsi na hata ukabila. Kesi iliyotumika kuhakikisha wana Kapenguria 6 wametiwa ndani ilikuwa kesi ya kupangwa na ya uongo, na ushahidi dhidi yao, hasa ushahidi uliotumika dhidi ya Jomo Kenyatta na Achieng Oneko, ulikuwa ushahidi wa uongo sana. Wana Kapenguria 6 waliishia kuwa mashujaa kwa sababu walikuwa wafungwa wa kisiasa. Lakini swali ni je, walikuwa viongozi wa Mau Mau? Walihusika kwa moja kwa moja na viongozi waliokuwa msituni wakiongoza Mau Mau yenyewe? Wengine kama Kaggia na Kubai walikuwa karibu sana na vuguvugu hilo la waasi. Wengine kama Kenyatta walikuwa na uhusiano wa mbali na usio wazi. Serikali ya kikoloni haikujali tofauti hizi na iliwaweka wote katika kapu moja la watu wanaovuruga amani na kuasi serikali.